Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni makusudi na lengo la vipindi vya Neema na Kweli au mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kujenga imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wenye kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Kumbuka Paulo na ambaye ndio mtunzi ama mwandishi wa kitabu cha Wagalatia. Actually niseme hivi kwamba mtunzi ama mwasisi wa vitabu vyote katika Biblia ni Roho Mtakatifu, lakini alikuwa na masekretari tofauti tofauti. Kwa hiyo Paulo ni sekretari mmojawapo aliyotumika katika kuandika kitabu cha Wagalatia, na alikuwa anaelezea mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nataka tuendelee tuyaangalie. Kwa hiyo leo tutaendelea kuchambua, tunataka tutofautishe kati ya maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Watu wengi sana hawaelewi hili, lakini kabla sijaendelea ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu, ukaandika tu Mwalimu Huruma Gadi ndio jina la channel, alafu subscribe, lakini pia usahau kubonyeza kengele. Na utakapoangalia video yoyote, tafadhali like pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kueneza Injili. Kama ungependa pia kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, na tunapatikana kwa jina hilo hilo la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale subscribe, utakuta mafundisho yanaendelea na mafundisho ya nyuma. Baada ya kusema hayo basi, ni kukumbushe pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, tuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma tu ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema kila siku, lakini pia ukihamasisha wengine pamoja na kwenda kuwafundisha. Lakini pia nikushukuru na wewe pia ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, usichoke, endelea. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umeamua kwa upendo wa dhati, upendo usiokuwa na unafiki, kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inaenea na kusambaa kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi umeamua kutoa na kuchangia gharama za Injili kwa njia ya redio. Asante sana kwa maamuzi yako, asante kwa kuwezesha watu kuguswa na kufunguliwa, asante kwa kuwezesha Mungu kupata utukufu, asante kwa kutembea katika roho ya ukarimu. Kama na wewe unanisikiliza na haujafanya maamuzi basi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kukaribisha. Unaweza ukafanya maombi ukamuuliza Bwana Yesu, naye akakwambia ndio, basi karibu utembee katika roho ya ukarimu. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tuko katika Galatia mlango wa 4. Kwa hiyo nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu nitaruka nitakwenda ule mstari wa 21. Kwa hiyo tuanze kwanza Galatia 4:1 hadi 7. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Mstari wa 21 sasa. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa hiyo Paulo bado anapambana na Wagalatia ambao walikuwa wameanza katika roho, wanataka kukamilishwa katika mwili, kwa lugha nyingine kukamilishwa katika sheria. Anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. 23. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, mashariki ya kati hapo, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Sasa kuna vitu hapa nataka tuvichambue, tuanze kuviangalia. Kwa hiyo kaa mkao. Kwa hiyo twende taratibu. Anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Tunafahamu anazungumzia nini? Anazungumzia kitabu cha Mwanzo. Anasema lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Sawa? Alafu anasema kwa hiyo unakumbuka una Hajira alafu una Sara. Kwa hiyo anasema mtoto wa Hajira alizaliwa kwa mwili wa mjakazi, na mtoto wa muungwana kwa maana ya Sara alizaliwa kwa ahadi. Okay, hilo likae kichwani. Anasema 24, mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Okay, anasema ni mfano Hajira ama Hajiri ama Hajira na Sara ni mifano wa maagano mawili. Sasa maagano gani ambayo yanazungumzwa hapa? Kuna maagano ambayo yanazungumzwa hapa. Maagano yanayozungumzwa hapa rafiki ni agano la Mwanzo 15 ambalo Mungu aliingia na Abrahamu kwa niaba ya taifa la Israel, na agano la Mwanzo 17 ambalo Mungu aliingia na Abrahamu kwa niaba ya Kristo. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maagano yanayozungumziwa hapa. Sasa agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 15 lilikuja kuthibitishwa, kwa Kiingereza anasema kuwa ratified, na wana wa Israeli pale mlima Sinai. Ukisoma kwenye Kutoka mlango wa 24. Okay. Labda tusiharakishe. Tena tuangalie tena kwenye Mwanzo mlango wa 15. Maana wengine nikiwaambia najua hamta kwenda kusoma. Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Anasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Kumbuka Abraham wakati huo ni mtu mzee, mtu mzima, ana miaka 75. Hapa nani kwa imeshaongezeka kwa sababu alienda Misri amerudi na hana mtoto. Kwa hiyo anataka kumfanya mfanyakazi wa nyumbani kwake ndio awe mrithi. Kwa hiyo anasema mstari wa 4 tena nitarudia. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. 5. Akamleta nje, yani Mungu akamleta nje Abraham, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamwamini Bwana. Mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kwa hiyo unapomwamini Mungu unapata haki. Ndio maana tunasema haki inapatikana kwa imani. Mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Sasa sikia hoja ya Abraham, mstari wa 8. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
11. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Na hili ndio agano, kumbuka baadaye linakuja kuleta Torati. 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. 16. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huu mto mkubwa wa mto Frati. Kwa hiyo anasema agano wameingia, Abrahamu amesimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Sawa eh? Sasa hili agano twende kwenye Kutoka 24. Kutoka mlango wa 24. Miaka mingi baadaye Israeli anakuja kuthibitisha hili agano. Kwa hiyo nataka nisome mstari, nitasoma mstari wa Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkasujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayafanya. Kiburi kama vile ambavyo Wakristo wana kiburi leo hii, tunaweza kutunza maagizo yote, haina shida. 4. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. 6. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akanyunyizia juu ya madhabahu. 7. Kisha akakitoa kitabu cha agano, mstari wa 7 huo. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa hiyo tunaona Mwanzo 15 Mungu anaingia agano na Abrahamu kwa niaba, ama Abrahamu anasimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Kwenye Kutoka mlango wa 24 tukisema hasa ule mstari wa 6 hadi mstari wa ngapi? Wa 8, wana wa Israeli wanakuja mlima Sinai, wanalithibitisha lile agano kupitia damu ya ng'ombe na kondoo na mafahali. Tuko sawa sawa rafiki mpaka hapo? Hilo ni agano la kwanza. Sasa twende kwenye Mwanzo 17. Mwanzo 17. Na ili agano tulilolisoma hapa ndo linaitwa Hajira. Ni kama Hajira mtumwa, mwanamke mjakazi ambaye anazaa kwa utumwa. Ndo ile agano linalozungumziwa hapa. Nataka ulione hilo kwamba imetumika damu ya ng'ombe na mbuzi. Sasa nataka twende kwenye Mwanzo 17. Tutaanza mstari wa kwanza, alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 7. Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. 2. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hili ndo agano ambalo sisi watu wa mataifa tunaingia kupitia hilo. 5. Wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako utaitwa Abraham. Sasa nafahamu jina ni kwenye Biblia limeandikwa Ibrahim, lakini tafsiri sahihi itakiwa iwe Abraham, kwa sababu Abram ndo jina lake kabla. Baada ya kuingia agano na Mungu, jina la Abram linaunganishwa na jina la Mungu Yehova ama Yahwe. Kwa hiyo ndo maana unapata Abraham.
Unapofanya ha, maana yake ni jina la Mungu. Ha, ndio maana hata ukicheka unacheka ha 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 ha. Ukipiga miayo ha, unamtaja Mungu muda wote. Tuko sawa sawa rafiki? Ehe. Kwa anasema mstari wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako utaitwa Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Nami nitakufanya uwe mataifa na wafalme watatoka kwako. Mstari wa 7, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sasa kumbuka hili agano ni Abrahamu anasimama kwa niaba ya Kristo. 8, anasema nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii ulioikaa ugenini, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. 9, Mungu akamwambia Abraham, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Kwa hiyo tunaona kwenye Mwanzo 15 walitumika wanyama. Nisikilize vizuri, Mwanzo 15 akatumika mbuzi, akatumika kondoo, akatumika kuku na njiwa. Alafu wana wa Israeli walipokuja kuthibitisha mlima Sinai wakathibitisha kwa damu ya ng'ombe. Kwenye Kutoka 24. Kwenye Mwanzo 17 Mungu anaingia agano na Abrahamu, Abrahamu akisimama kwa niaba ya Kristo. Damu inayomwagika nini? Ni mwanadamu, kutahiriwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo damu ya mwanadamu ndio inamwagika hapa, sio ya mnyama. Kwamba wanaume wanapotahiriwa maana yake ni kwamba damu inayomwagika ndio imekuwa sehemu ya ile agano. Shika vizuri. Sasa tunaenda miaka kadhaa baadaye. Twende kwenye Mathayo. Mathayo mlango wa 26. Mathayo mlango wa 26. Nitaanza mstari wa 26. Anasema hivi, hii ni usiku wa mwisho, Bwana Yesu anapata mlo wa mwisho na wanafunzi wake kabla ya kwenda msalabani. Mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunaona agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, na Abrahamu akatunza agano kwa kutahiriwa na wanaume wote wa nyumbani kwake. Bwana Yesu anakuja kulithibitisha kwa kumwaga damu yake mwenyewe. Na ili agano la Mwanzo 17 ndio agano ambalo linatuhusu sisi watu wa mataifa, sio agano la Mwanzo 15. Sasa kumbuka kwenye Mwanzo 15 walivyoingia Abrahamu na wana wa Israeli, Abrahamu alivyosimama kwa niaba ya Israeli, wakati wa Israeli wanakuja kulithibitisha katika Kutoka 24, Mungu aliwapa sheria, aliwapa Torati. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Aliwapa Torati. Inaeleweka ama haieleweki? Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Kumbuka ilikuwa ni mlima Sinai. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Sasa najua kwa ambao hampendi kusoma mstari wanasema du. Mistari bora imekuwa mingi sana. Nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Taanza mstari wa 9. Naanzia katikati hiyo utazisamea. Tutaenda mpaka kwenye mstari wa 13. Mstari wa 9 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati 4:9 hadi 13. Anasema, lakini jihadhari nafsi yako, Musa anawaambia wana wa Israeli, ukailinde roho yako, nafsi yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. 10. Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, sheria Torati ile, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao. 11. Mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. 12.
Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkumuona umbo lolote ila sauti tu. 13. Akawahubiri agano lake, akawahubiri agano lake, akawahubiri agano lake, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Akawahubiri agano lake, akawahubiri, mstari wa 13, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Sasa sioni kitu gani kigumu hapo. Anasema amri 10 zimeandikwa juu ya mbao mbili za mawe, na hizi amri 10 ndio agano la Mungu ambao aliwapa wana wa Israeli pale mlima Sinai. Nataka izame vizuri hiyo. Na hii ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, sio kwa ajili ya Wachaga, sio kwa ajili ya Waarusha, Wanyakyusa, Wafyomi, Wasonjo, Wairaki, Wasandawe, wala kwa ajili ya Wangoni ama ya Wafipa, Wahehe. Hapana, ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli. Walipewa ili agano. Na kumbuka, ili agano Mungu aliingia na Abrahamu, wanyama wakatumika, mbuzi, ng'ombe na kuku na njiwa. Walipokuja kuthibitisha hapa mlima Sinai, wakatumia damu ya ng'ombe. Ndo agano hili, ndio maana tunaliita agano la kale. Agano la kale. Kwa hiyo amri 10 ni agano la kale. Hatuzungumzii mpangilio wa vitabu hapa, labda tutaangalia kesho zaidi. Kwa hiyo nitarudia tena kusoma mstari wa 12 na wa 13. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda. Kwa hiyo hili agano ni la kutenda, sio la kuamini. Hili agano la kale ni kwa ajili ya kutenda, sio kuamini. Amri 10 ni kwa ajili ya kutenda, sio kuziamini. Kwa hiyo hamna imani hapo. Ndio anasema Torati haikuja kwa imani. Kwa hiyo anasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Nakumbuka kufuatana na Wakorinto wa pili 3:7, hizi amri 10 zilizoandikwa katika mbao za mawe zinaitwa huduma ya mauti. Katika Wakorinto wa pili 3:9 inaitwa huduma ya adhabu. Ndio maana siku Torati ilipotolewa walikufa watu 3,000. Siku Roho Mtakatifu alipokuja walipata uzima wa milele watu 3,000. Kwa hiyo turudi sasa kwenye Mathayo tena 26 kwa kumalizia. Mathayo 26 mstari wa 26. Nadhani unaanza kupatapata kitu. Anasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo watu nambari moja wanaotakiwa kushiriki ni wenye dhambi, kwa sababu inaondoa dhambi. Lakini mwalimu nimelikoroga. Ya, njoo shiriki meza ya Bwana. Amini kwamba unapokula na kunywa mwili, unapokula mwili wa Yesu Kristo na kuinywa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inaondoa dhambi. Na kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Kwa hiyo unakula ili upone, ili uwe mzima. Ukiamini haya mambo mawili unakuwa umeshiriki kwa halali. Ila ukishiriki ukajiona kwamba kwa kuwa umeomba maombi ya rehema wewe ni mtakatifu unastahili, wewe haustahili, unakunywa laana yako mwenyewe. Tafafanua kesho, muda umeisha. Kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo, nao utaingia katika familia ya Mungu leo hii. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ambaye anaweza kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho tena muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.